Wakati huo mimi naendelea na Glory hapa. Glory, usiogope, nakuuliza tu maswali ya kawaida. Leo ni siku yako mpaka time hii. Mama amezungumza, baba mdogo amezungumza pale, baba mkubwa amekupatia ndafu. Hii ni ishara wazi kwamba nenda. Sawa eh? Ukatuwakilishe vyema sisi kina Swai. Wajisikiaje mpaka sasa hivi?
Najisikia raha sana.
Unajisikia raha eh? Asante sana. Sasa kwa hiyo raha ambayo unaisikia, nafikiri ni wakati mwafaka uende utuletee huyu ambaye ni mtarajiwa wako. Maana tumesikia kuna imani, sasa kuna sio upendo na miujiza, yupo kule. Nataka kabla hajaja hapa utuambie huyu kijana ni kijana wa aina gani kwa haraka haraka.
Ni kijana ambaye moyo wangu umemchagua kuishi naye mpaka kifo kitakapotenganisha. Nampenda sana. Ni rafiki yangu, tumesoma wote. Yaani nampenda sana kiukweli. Hata sijui nielezeje furaha nilionayo kwa siku ya leo.
He, kumbe mmesoma wote. Mmesoma wapi?
Tumesoma wote chuo.
Aha, kwa hiyo wa siku nyingi. Wapendwa wageni waliko wa pale, naomba nisikie mkipiga vigelegele vingi, kwa sababu saa hii Glory anakwenda kumleta rafiki yake, mtu ambaye anampenda sana na anasubiri kwa hamu siku ambayo atakwenda kusema yes I do. Glory, ile story yetu ndo inaendelea, si ndio? Yule kijana ambaye ni rafiki yako wa siku nyingi, unampenda sana na unaona siku zinachelewa, hatimaye amefika hapa. Bro, hongera sana. Unapendwa bwana, eh? Sasa Glory, hebu mtambulishe vizuri, kwa sababu wananzengo sasa tunamuona kwa uzuri. Hebu tutambulishie huyu bwana ni nani? Karibu.
Asante MC. Huyu ni rafiki yangu, kipenzi changu, moyo wangu. Ni mwanaume niliyemchagua kuishi naye kwenye shida na raha. Nitampenda maisha yangu yote mpaka siku tutakayoingia kaburini. Kwa majina anaitwa Imani Emmanuel Kisingo. Nampenda sana.
Yeah. Yes. Imani Emmanuel wa Kisingo. Punga mkono naye. Punga mkono kwa Wachaga wakushangilie. Wachaga mshangilieni, mshangilieni.